Magofu, vifusi vya udongo, nondo zimetapakaa. Ni kaskazini mwa Gaza. Hapa nje ya hospitali ya Kamal Adwan, wafanyakazi wa shirika la Hilali Nyekundu la Palestina wakipita hapa na pale kujionea iwapo kuna chochote cha kunusuru. Ni jengo la hospitali ya Kamal Adwan lililopigwa na makombora kutoka Israeli. Ingawa hivyo, ndani katika sehemu ambayo haikukumbwa na mashambulizi, huduma za matibabu zinaendelea. Hanin Abu Dayen, mtaalamu wa kujitolea kutoa dawa za nusu kaputi kwa wagonjwa wanaofanyiwa upasuaji hapa hospitalini,
وفي ظل غياب الكامل
anasema licha ya suala kwamba wahudumu wa afya hawako tena hapa, baadhi wamechukuliwa, wengine wamefurushwa makwao au wamekimbilia uhamishoni na wengine wamekamatwa. Sisi ambao tumefurushwa makwetu na tunaishi hapa hospitalini kwa kusaidiana na baadhi ya watu wenye ujuzi wa tiba, tunatoa msaada wa matibabu kwa wakimbizi, majeruhi kwa kadri ambavyo tunaweza.
هذا اللي قدمناه.
Katika chumba kingine, huduma kwa watoto wachanga wanaozaliwa hapa inaendelea. Ukosefu wa nishati ya mafuta kwa ajili ya kuendeshea mitambo ikiwemo ya umeme umesababisha adha sio tu kwa madaktari bali pia kwa watoto wanaozaliwa njiti. Dr. Muhammad Hamud, mtaalamu wa magonjwa ya watoto, anafafanua.
في عندنا حالة syndromatic
Hapa tuna dalili za awali za tatizo la afya ya ubongo kwa mtoto njiti anayehitaji hewa ya oksijeni na mirija ya kumlishia saa zote. Na sababu amevalishwa nguo ingawa yuko ndani ya mashine ya kumwongezea joto ni sababu mashine hii haina joto la kutosha kutokana na ukosefu wa umeme, hivyo tunalazimika kuwavalisha nguo.
جوا، فاضطرينا ان نلبسهم.
Daktari Hamud akizungumza, kando yuko mama mmoja akimwangalia mwanaye mchanga anayepata huduma. Pamoja na kufuata huduma, hospitali imegeuka makazi yake.
أنا أمها لهي
Mimi ni mama wa mtoto huyu mchanga mwenye umri wa siku 12. Tulifurushwa makwetu na sasa tumepatiwa hifadhi kwenye shule, lakini mazingira hapo si ya kiafya. Uchafuzi ni wa hali ya juu na si vizuri kwangu mimi wala kwa mwanangu.
الطفل كمان.
Uhaba wa nishati ya mafuta ya umeme umeathiri pia huduma katika hospitali ya Al Auda hapa kaskazini mwa Gaza, ambapo katika idara ya kuhudumia wajawazito hali ni changamoto sio tu kwa madaktari na wagonjwa, bali pia kwa wanafamilia wanaoleta mjamzito anayehitaji kujifungua kwa upasuaji. Asma Kutkuti kutoka idara hii anafafanua.
طبعا الساعة السريرية زي ما حكينا احنا 18
Kuhusu wagonjwa wanaohitaji upasuaji, kwa kweli vyumba vya operesheni viko chini ghorofani, yaani unashuka ghorofa mbili. Na suala kwamba hakuna umeme, hivyo lifti haifanyi kazi. Wahudumu wa afya na wanafamilia wanalazimika kumbeba mjamzito kwenye ubao na kushuka kwa ngazi hadi kumfikisha mgonjwa kwenye chumba cha upasuaji. Na hii huleta maumivu kwa mjamzito, kwani anashushwa kwenye ngazi akiwa amebebwa badala ya kutumia lifti.
داخل البيوت لحد نأمن للسيدات الخدمة.
Na zaidi ya yote, hofu ya mashambulizi imesababisha wajawazito nao kuhofia kufika hospitalini na badala yake wanajifungulia nyumbani. Suala hilo likalazima hospitali kubonga bongo kama asemavyo Asma.
بالنسبة لحالات الجراحة، طبعا حالات العمليات
Tuna vitanda kwa ajili ya wajawazito 20, kwani kwa wastani kwa siku idadi ya wajawazito hapa ni takriban 20. Hata hivyo, tatizo la ukosefu wa usafiri limefanya hali kuwa mbaya na wajawazito wakashindwa kufika hospitalini kujifungua. Imekuwa ni vigumu kwa magari ya wagonjwa kufanya kazi, hivyo wajawazito wakawa wanakuja kwa miguu na wengine kujifungulia nyumbani au barabarani. Kwa hiyo tulilazimika kupeleka nyumbani huduma hii ili kuhakikisha wanajifungua salama.
السرير بمصعد بصورة أحسن.
Wagonjwa wanaohitaji huduma ya kusafishwa figo na wameathiriwa vibaya na uhaba wa nishati ya mafuta na umeme katika hospitali nyingine ya Al Shifa kaskazini mwa Gaza. Ushuhuda unatoka kwa Ama Kaklu ambaye hutegemea huduma hizo katika hospitali hii.
أنا وصلت الموت 10 مرات،
Nimenusurika kifo takriban mara 10. Nilijaribu kwenda kusini kupata huduma ya kusafisha figo, lakini sikuweza kufika. Kwa hiyo ilibidi nirudi. Ilinichukua muda mrefu kwa hospitali hii ya Al-Shifa kufungua tena huduma ya kusafisha figo, lakini ilipofunguliwa ilikuwa imefurika wakimbizi, na hivyo ilikuwa vigumu kufika hapa kuhudumiwa. Kupata huduma ya kusafisha figo ni vigumu sana.
ولما فتحوا لنا يا صرنا نيجي نغسل بكل صعوبة.
Daktari Gazi Ali Alij wa hapa hospitali ya Al-Shifa anasema huduma imerejea licha ya vikwazo kama vile ukosefu wa mtambo wa kuondoa chumvi kwenye maji yanayohitajika kwenye mashine ya usafishaji wa figo.
احنا تم استئناف الخدمة في مجمع الشفاء الطبي.
Tumerejesha huduma za kusafisha figo hapa hospitali ya Al-Shifa licha ya vikwazo.
Miongoni mwa vikwazo ni mtambo wa kuondoa chumvi kwenye maji na hatimaye yatumike kwenye mashine za kusafisha figo. Hivyo tunalazimika kununua maji safi na maji ya kunywa. Bila shaka inatugharimu, lakini tumesisitiza kurejesha huduma kwa kusaka jawabu mbadala ambalo ni kununua mitambo ya kuondoa chumvi kwenye maji hadi pale mtambo husika utakavyotengenezwa.
لحين يتم عمل وإصلاح محطة تحلية المياه.
Angalau nuru imerejea hapa Al-Shifa wiki hii baada ya kuletwa kwa nishati ya mafuta. Dr. Ahmed Dahiri, mkuu wa ofisi ndogo ya shirika la Umoja Mataifa la afya WHO huko Gaza, anaeleza.
المنظومة الصحية تحتاج
Mfumo wa afya unahitaji lita 11,500 za nishati ya mafuta. Kiwango hiki kilicholetwa kitatumia angalau kwa siku mbili, na hivyo tunahitaji kiwango kikubwa ili tuweze kuendesha huduma zetu za afya kaskazini mwa Gaza na mji mzima wa Gaza.
في مدينة غزة وشمالها.
Lakini kama mapigano yataendelea, hali itazidi kuwa mbaya, na wito wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres unasalia ule ule wa sitisho la mapigano kwa misingi ya kiutu, na zaidi ya yote anasema
The right of the Palestinian people
haki ya Palestina ya kujenga taifa lao wenyewe na huru lazima itambuliwe na wote, na kitendo cha upande wowote ule kupinga suluhu ya uwepo wa mataifa mawili kwa pamoja lazima ukataliwe.
rejected.